Simsaidii mamangu mzazi, siwasaidii ndugu zangu. Na sio kama ndugu zangu hawanipigii simu blaza. Leo wenyewe nimetoka kupokea simu ya mamangu mzazi. Ananiambia ana shida ya shilingi 20,000 tu blaza. Ndani nazidi ya milioni 20 huko humo ndani blaza. Lakini siwezi kutoa hata shilingi 10 kumsaidia mamangu. Kilichonishangaza kwamba alipoipanda ile bajaji akaniambia kwamba hahitaji mtu mwingine tena kuingia katika ile bajaji. Sasa ikafika sehemu, ile sehemu ambayo nielekeza tukafika. Baada ya kufika mbona nikamwambia, "Sister, mbona unaniambia nishuke hapa afu eneo hili mbona naona kama kuna makazi?" Umeona? Akanambia usijali, haya ndo makazi yangu mimi ambayo naishi. Kuna kitu alinigea ambacho nipo nacho ndani mpaka leo hii. Ni kitu cha kutisha sana.
Yes, wanasema kwamba Bongo Nyaso. E bwana, hii ni life coaching na interview ya Fim Online. By the way, nimekuja kumcheki my brother hapa anaitwa Tajiri Mang'aka all the way kutoka Morogoro, all the way up. Nimekuja hapa kufanya naye interview. Bonge moja la interview exclusive kabisa na my brother anaitwa Mang'aka. Hii ni mpaka om na life coaching ya Fim Online. By the way, my brother. Hey, what's up? Bwana, matajiri mwanangu, sometimes kuna walinzi sana yani. Ngoja tumsubirie tajiri.
Vipi brother?
Tajiri himself, mambo vipi bro?
Poa, niambie brother.
Sana vipi?
Kama kawaida.
E bwana, leo mpaka kuonana na tajiri. By the way, karibu sana na nyumbani kwa tajiri.
Karibuni ndani jamani, karibuni ndani.
Kama the way ambavyo unaona hapa tumekuja tuna jambo na kuweza kufahamu vingi kutoka kwa brother yangu hapa anaitwa Tajiri Mang'aka, na right now guys tuko hapa pande za Morogoro kuweza kufahamu kwamba what's going on. So check it out guys. Yes, karibu sana mtazamaji wa Fim Online, na leo niko na ndugu yangu hapa anaitwa Mang'aka Tajiri, na umekuwa una trend sana kwenye mitandao na wengi wakihitaji kufahamu kwamba utajiri wako umeupataje, na leo sisi kama Fim Online tukaona kwamba tukutembelee kuweza kufahamu kwamba kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu tumeona kwamba wengi wakifahamu na wakihitaji kujua kwamba maisha yako yanaendaje, unatokea wapi, na Watanzania wanahitaji kwamba kufahamu kwamba Alifa ni nani na utajiri wake kaupatia wapi. Sasa life coaching kama kawaida, kuna story nyingi ambazo utaweza kuzifahamu kuhusu watu mbalimbali, na by the way niko na my brother hapa, atajitambulisha kwamba anatokea wapi, lakini pia deeper kabisa tunakwenda kufahamu kwamba utajiri wake ambao tumewaonesha kwamba kaupatia wapi. By the way brother, Watanzania wanahitaji kufahamu kwamba unatokea wapi, unaitwa nani na imekuwaje kwamba mpaka ukawa tajiri kiasi hiki.
Mimi naitwa Alfani Saidi Mang'aka, hili ndio jina langu halisia kabisa ambalo nalotumia. Mimi utajiri wangu una changamoto kubwa sana na siwezi kuwaficha, ni kama nilivyoelezea Instagram kwamba utajiri wangu mimi nilipata katika hali ngumu sana na katika nyakati tofauti tofauti. Mimi kama nilivyosema, la kwanza ni dereva bajaji, natokea Masika kuelekea Manyuki, lakini nataka niwaelezee tu kiufupi. Kuna siku nimetoka zangu na bajaji, ilikuwa mishale kama ya saa 11 naelekea kama 12 hivi, nikiwa katika harakati zile za kutafuta abiria. Unajua si wa bajaji mara nyingi sana huwa tunapambana sana, umeona? Kwa hiyo katika kupambana kwangu nikakutana na binti moja ni mzuri, yani ni mwanamke mmoja ni hatari, yani mpaka mwenyewe kwanza nikaduaa. Alafu kichonishangaza kwamba alipoipanda ile bajaji akaniambia kwamba hahitaji mtu mwingine tena kuingia katika ile bajaji. Akamwambia dadangu, mbona changamoto, mimi bajaji ni ya abiria, wanakaa zaidi ya watu 4 mpaka 5. Akaniambia kuhusu swala la hela wewe usijali, ila kuna sehemu nataka unipeleke. Nikasema sehemu gani? Akaniambia kuna sehemu nataka unipeleke, wewe nisikilize mimi. Si unajua sisi wanaharakati, na pia kwamba nikaamini yule mrembo tu hawezi kunifanya chochote na hawezi kuwa na kitu chochote cha kunizuru mimi. Akaniambia kuna sehemu nipeleke wapi? Akaninyoshia, bwana nataka twende, kuna sehemu inaitwa Koladini. Nikamuuliza huko ndo sehemu ambayo unapoenda na kuacha? Akaniambia wewe twende, maswali mengi ya nini? Umeona? Kweli pakia kwenye bajaji, nimechuma nikaikoleza nikawa natembea. Lakini nikiwa katika harakati ya kuendesha bajaji nikawa namwangalia, ni kwamba ni mwanamke mmoja mzuri afu nini, yani nataka kuongea kitu ila nashindwa kutokana na sisi unajua kishampakia mtu ambaye yani kwamba unaona hiyo siazi yako, kwa hiyo unakuwa lazima kwanza utulie yani. Umeona, kaa taratibu taratibu nini. Sasa ikafika sehemu, ile sehemu ambayo nielekeza tukafika. Baada ya kufika mbona nikamwambia, sister, Mbona unaniambia nishuke hapa afu eneo hili mbona naona kama kuna makazi? Umeona? Akanambia usijali, haya ndo makazi yangu mimi ambayo naishi. Unajua mara kwanza nikakuta ni vitu ambavyo tunakutana navyo kwenye mitandao, tunakutana navyo kwenye TV, tuna watu wanaigiza. Kwa hiyo nikakuta haya leo nipo kwenye maigizo nini nini, nimembeba mwanamke alafu afadhali ananiambia kwamba hapa ndo mahali napoishi. Basi poa, sikuwaza, nikamwambia sawa dadangu, hamna shida. Kweli akaingia, akatoka, akanigia hela yangu. Umeona? Kawasha chuma. Yeye anataka kuondoka, akaniambia wewe unaishi wapi? Umeona? Nikamwambia mimi naishi mitaa ya kati hivi, la uwezi hata nikikuelekeza mtoto akishua huwezi kupajua. Akanambia wewe nielekeze mimi nitapajua tu. Umeona? Si unajua mimi nikaona kwa sababu nataka mambo yaishe, nikamwelekeza mimi naishi sehemu moja hata Kionda huku maeneo napita njia ya Mkundi. Akaniambia oh, huku napajua mpaka nyumba unayoishi.
Okay, so by the way umesema kwamba alijua mpaka sehemu ambayo unakaa, yani umemwelekeza na akasema kwamba anajua mpaka nyumba. Kwa hiyo wewe ulijisikiaje na ukaona kama comedy yani?
Hii niliona comedy kwa sababu unajua sisi tunakutana na watu tofauti tofauti, nikaamini kwamba labda ni mtu wa matani. Umeona? Sikushangaa sana, nikachukulia kawaida na kuna unajua nipo kwenye harakati, kwa hiyo sikumwaza sana, nikawasha.
Okay, by the way baada ya hapo ikawaje sasa kama hapo mbeleni?
Baada hapo sasa, baada ya kuondoka katika shughuli zangu kama nilivyokuambia, nilimpakia mishale ya saa 12, maana nielekea saa 1. Kwa hiyo katika harakati zangu nikarudi nyumbani. Ila kuna kitu nikawa najiuliza, yule mwanamke nimemshusha pale ni sehemu ambayo yani hakuna nyumba yani. Umeona nyumba ziko, kwa sababu ningemshusha sehemu zenye nyumba nyumba labda nini hivi, ningesema sawa, labda anaenda pale, lakini nimemshusha eneo la katikati ya eneo la makaburi. Umeona? Kwa hiyo nikarudi zangu mtaani nikawa nawaza, lakini hakuna shida. Lakini sasa nikiwa katika labda katika progress zangu za hapa na pale, kuna kitu kinanijia kwamba yule mwanamke atakuwa ni mwanamke tu ambaye mwenye mautani yake. Umeona? Kwa hiyo for the day nilikuwa sikuwaza sana. Lakini kilichokuja kunitokea nikiwa sasa usiku nimelala. Umeona? Kwanza nilikuwa naota ndoto za ajabu ambazo ndoto sio binadamu wa kawaida. Mimi katika maisha yangu sikuwahi kuota ndoto kama zile. Yani naota yule mwanamke, yani ghafla nakuta kwamba nipo naye na mazungumzo naye. Umeona? Mara nastuka. Nikasema kaa hapa kuna kitu. Umeona? Lakini sikutia maanani sana kwamba yule mwanamke atakuwa ni mtu wa design gani.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo nikawa katika ndoto ambazo zinani, lakini asubuhi nikaamka naendelea na harakati zangu kama kawaida. Umeona? Sasa hapo sasa kwenye changamoto ambayo kubwa ambayo ilitokea, ambayo sasa ikafanya mpaka mimi hapa nimefikia hapa. Kuna siku natoka tena mjini, nipo kwenye harakati zangu. Huwezi amini, nikakutana tena na yule mwanamke. Nilipomkuta mara kwanza pale nilipomchukua, nilimkuta pale pale na kwa muda ule ule. Da, ilizali juu azali. Kwa sababu mimi natafuta hela. Anyway, siwaze kitu kibaya. Umeona, nikampakia tena. Baada ya kumpakia sasa picha ndio ipo hapo sasa. Mwisho wa siku kwamba yule dada akawa ananiuliza sasa maswali. Vipi kaka? Safi. Naona unapambana sana. Nikamwambia mimi napambana sana ila maisha yangu tough sana. Unaona? Kwa sababu hii bajaji yenyewe hapa ni ya day nalipa kipande, lakini maisha pia yamekuwa magumu sana. Umeona? Akanambia una mchumba? Nikamwambia una mtu kama mimi siwezi kukosa mchumba, mchumba ninao. Umeona? Akasema mchumba unayo? Eh. Sasa kuna issue nataka kuongea na wewe kama uko serious. Kuna dada anataka kunipa bajaji labda mkataba na nini. Nikawa nawaza basi nikawa niko lesi, lakini nikawa najibu maswali kwa haraka sana. Nikamwambia dada nipe mchongo. Dada ananiambiaje? Upo tayari kuwa na mimi? Bwana, kwanza nikastuka. Kwangu hili kwanza alikuwa swali rahisi, alikuwa swali gumu kujibu kwa sababu kama unavyojua si vijana ukikutana na manzi mkali afu manzi kwamba unaonekana wakishua ni haraka kujibu mzee. Nikajibu. Mimi nikajibu yani kama nipo kwenye nani, nikasema niko tayari. Akacheka. Nikamwambia mbona unacheka? Akaniambia yani umekuwa rahisi sana kujibu swali nilokuuliza, kwa nini? Nikamwambia mtoto mzuri kama wewe siwezi kosa kukujibu swali kama hilo uliniuliza. Akaniuliza tena unahitaji kuwa na maisha mazuri? Nikafikia tena kwenye maisha mazuri. Nahitaji dadangu kuwa na maisha mazuri sana. Umeona? Akaniambia basi haina shida, nipeleke unapotaka kunipeleka. Umeona? Lakini mimi nikawa nachukulia kwamba anavyoongea labda ni mwanamke fulani mwenye kunikashifu na nini, nikachukulia fresh kweli, nikampeleka mahali sehemu ile ile ambayo nilikuwa nipo namwachaga. Lakini sasa nikaona safari hii inabidi nibadilishane namba. Kwa hiyo ikafika mahali nikamwambia dada samahani, kwa sababu ule mchongo wa kukutana pale inakuwaga bahati mbaya sana. Kwa hiyo naomba nipatie namba zako. Hapo sasa kwenye namba ndo kulikuwa kuna shughuli kubwa. Umeona? Baada ya kumpatia namba tukabadilishana namba, akanipigia bana namba yangu hii, mimi nikampigia namba yangu hii hapa, akaniambia poa.
Ukiwa na shida nipigie. Kwa hiyo mimi nikarudi zangu mpaka kijiweni, ila kurudi kijiweni nikawa kama vile yani, si unajua ukipata kitu fulani unakutana na machizi, unawahadisia machizi wanacheka. Acha ushamba wewe. Umeona? Huyu mwanamke hata anakuenjoy kapuku kama wewe, atakukubali mwanamke mrembo na nini, msakatonge tu hapa Uswahilini. Nikamwambia poa wanangu, hamna noma, lakini mtoto amenikubali, yani mtoto ameelewa flag, unajua ile kufagilia fagilia nini.
Okay, kwa stop. By the time unakutana naye, muonekano wake, ungependa kwamba kutuelezea kwamba anavyoa pia, aina ya nguo ambazo alikuwa anavaa, ungeweza kushare na Watanzania na watu ambao wanakufuatilia kupitia Fim Online kwamba alikuwa anapika katika muonekano gani hivi, perfume, kwa sababu wanasema kwamba wanakuwaga wananukia perfume fulani hivi ambazo ziko amazing. Na wewe by the way, kwa experience yako, kwa sababu unasema kwamba ulikutana na mwanamke ambaye sio wa kawaida, alikuwa anapika katika muonekano gani?
Alikuwa kwanza ananukia perfume fulani ambayo sijawahi kuisikia katika maisha yangu. Na hata kama nilikuwa naisikia kwa harufu na naivuta harufu, lakini sio kwa yeye. Perfume kali, afu alikuwa anavaa mavazi fulani. Kuna muda ananivalia mavazi mekundu juu mpaka chini, yani kuanzia kiatu, Mara ya kwanza nakutana naye alinivalia mavazi haya na ananukia, alafu ni mwanamke ni mkali, yani mwanamke ni mkali ambao huwezi, yani Mwarabu sio Mwarabu, yani huwezi kumtafsiri kwa kawaida.
Okay, by the way, baada ya sasa kumaliza hizo process zote, ukaenda kijiweni kwenu ukaelezea ilikuwaje sasa kwamba tuingie katika ile process kwamba unakutana naye mnakuwa katika mahusiano, hiyo portion ilikuwaje?
Question bwana hapa baada ya kama nilivyokuambia nilibadilishana namba za simu. Sasa tukawa tunaanza na ukaribu wa kupigiana simu. Umeona vipi? Uko wapi? Naambia mimi nipo kijiweni. Umeona? Mara kwanza alinipigia simu aliniambia kwamba kuna sehemu nimfuate. Umeona? Nikamfuata. Baada ya kumfuata akaniambia jioni ya leo naomba tuwe pamoja. Umeona? Kwa hiyo mimi ni vitu ambavyo nikaona kwamba kwangu ni zari, yani kwamba zari limenitokea. Kwa hiyo ni sikuwa na kusita sita ile, kwa sababu mara kwanza aliniambia kwamba atanipa maisha. Umeona? Kwa akanipigia simu, tukakutana sehemu, mwisho wa siku tukaachana, mimi nikaondoka zangu. Ila kuna siku tena akanipigia simu, bana nataka leo nije nipaone unapoishi. Umeona? Kweli akaja anapoishi, akaangalia mazingira. Umeona? Hapo sasa kuna changamoto alinipa kubwa sana ambazo mimi natakiwa nisifanye ili niwe na yeye. Ambao masharti alionipa ambao yani sio kama mwanamke tu wa Uswahilini au mwanamke tu wa kawaida kukupa masharti kama yale. Umeona? Akaniambia bwana, naomba kwanza, cha kwanza kama unataka uwe na maisha mazuri, usinywe pombe, usivute sigara, usivute bangi. Na pia nachokiongea na wewe sitaki mtu yoyote kumsimulia.
Kwa maana yake ni siri, yani usizungumze kwa mtu yoyote.
Ya, ni siri ya kwamba nisizungumze kwa mtu yoyote, hawe ndugu wa karibu, hawe mama wa yani mama yangu mzazi, yani mtu yoyote atachoongea na mimi.
Okay, by the time kipindi anakuambia hivyo kwamba wewe hujakuwa na zile suspicions za kuhisi kwamba huyu mtu sio wa kawaida, au mlishaongea kuambia kwamba yeye anatokea wapi, familia yake, wewe ulikuwa unamchukulia ni mtu wa aina gani by the time kabla ya kuweza kufahamu kwamba huyu ni jini?
Baada ya hapo, unajua haya maswali ni kawaida, lazima tuulizane kwa sababu mimi mwenyewe ni binadamu. Ikafika kipindi pia nilimuuliza, bwana, hivi wewe unaitwa nani na unatokea wapi? Akaniambia mimi naitwa Mariam. Umeona? Nikamwambia unatokea wapi? Akaniambia pale uliponiona na pale naponiona pale ndo nyumbani kwangu, ndo makazi yangu. Lakini mimi makazi yangu kabisa baharini. Unajua ni vitu hivi ambavyo mtu anaweza kukwambia tu from nowhere, wewe ukawa unajisikilizia ili mtu anaongea hiki ni cha kweli au, kwa sababu nilimuuliza baharini kivipi? Akaniambia familia yangu ipo baharini. Akaniambia kama tulivyoongea mara kwanza, mimi na wewe sasa hivi haya yote tunayoongea hapa hatakiwi mtu yote kuyajua. Umeona? Lakini unajua sisi watoto wa kimaskini ukishajua kwamba utakuwa boss, utakuwa tajiri. Kwa hiyo mimi focus yangu kabisa nikawaza kwamba sawa, na liwe litakuwa. Upo unaishi baharini eh. Kwa hiyo wazazi wako wako baharini eh. Nikamwambia bwana unanitisha, unajua unavyoongea hivi. Umeona? Akaniambia hamna kukutisha, ninachokwambia ni lili kabisa. Kwa hiyo katika mazungumzo yake mimi sikupinga neno kwa sababu nilikuwa katika mazungumzo nikaona mimi kwa mimi nikaona mazungumzo ya kawaida, mwanamke yoyote labda anaweza kanitisha. Umeona, ila akaniambia chochote na nikamuitikia kutokana ili tuendelee na mahusiano yetu. Yeah.
Okay, umeelezea vitu vingi na umesema kwamba alikwambia anatokea baharini, vitu kama hivyo. So process ya wewe kwanza kuwa tajiri sasa, watu wangependa kufahamu kwamba uliingiaje katika utajiri? Je, mali ukazipataje? Kwa sababu mtoto mzuri tayari ushampata na anaitwa mtoto Mariam. By the time kwamba upo naye katika mahusiano, anakuahidi vitu vingi, ndoa, uache umalaya, uache kunywa pombe.
Hivyo vitu vyote naamini kwamba kwa sababu ulikuwa unahitaji kupata mali, maybe uliviacha. So, je, mlifunga ndoa? Na je, process ya kuingia katika utajiri, ungeweza kushare na watazamaji wa Fim Online kwamba waweze kufahamu kwamba ilikuwaje katika kufunga ndoa, kwa sababu kulikuwa na upande wa lazima kuwa na upande wa mwanamke, familia yao waje, na wewe pia familia yenu ije. Umeona? Na je, process nzima ya wewe kupata mali. Kwanza tuanze katika ndoa hapa, lakini pia tuingie katika upande wa pili kwamba mali zilikuwaje na ulipataje utajiri.
Swala la kufunga ndoa, tulifunga ndoa, lakini ndoa ilikuwa ni ndoa moja ya ajabu sana. Hii ndoa kusema kweli siwezi kuelezea kwa sababu inanipa uchungu mno, kwa sababu unajua unapomoa mwanamke ambao ndugu na marafiki hawapo, ina maana hii inakuwa ni ndoa yako wewe mwenyewe binafsi ambayo ni kisheria kabisa kidini yetu. Labda mimi ni Muislamu, nisingeweza kufunga ndoa kama ile, mamangu asijue, ndugu zangu wa karibu asijue. Lakini ilinilazimu nilifunga ndoa ya siri ambayo hamna mtu yote ambaye alijua. Kwa hiyo hii ndoa siwezi kuzungumza sana kutokana ina machungu ndani yake. Labda turuke kwenye mali. Yeah.
Okay, sasa tuingie katika upande wa mali. Ulipataje mali? Kwa sababu mmeshafunga ndoa na ndoa ilikuwa ya watu wawili by the time. Lakini swala zima la wewe kupata sasa mali, ulipataje mali na ulizitumiaje mali zako mpaka sasa hivi tumeona kwamba wewe ni tajiri mkubwa sana hapa Tanzania na watu wengi wakihitaji kufahamu kwenye TikTok yako tumeona kwamba ukishare ideas na watu wengi na wengi wakiona kwamba wewe ni mtu ambaye unaishi maisha fulani hivi makubwa. By the time kwamba kipindi unaanza kupata pesa na vitu mbalimbali, ungeweza kushare na Watanzania kwamba mali katika utajiri ambao alikupa mke wako ilikuwaje process ya kupata mali kwako wewe?
Prosesi za kupata mali, kwa sababu tayari nishakuwa kwenye mahusiano naye na aliniahidi kwamba atanipa utajiri. Kuna siku akaja na kitu kimoja ambacho siwezi kuelezea ni kitu cha aina gani, lakini kitu cha siri pia siwezi kuzungumza kwa Tanzania, kitakuwa labda kitakuwa sio kizuri zaidi, kwa sababu mpaka hapa kwenyewe nakuwa naongea na wewe mwandishi wa habari, kwa sababu watakiwa wajue mimi mali zangu nimezipataje. Lakini katika iko kitu ambacho nataka kuambia sitaweza kuambia, ila kuna kitu alinigea ambacho nipo nacho ndani mpaka leo hii. Ni kitu cha kutisha sana. Hata kipindi ananiletea iko kitu kuniambia hiko kitu kitakufanya wewe uwe tajiri na kitakufanya wewe uwazidi matajiri wote wa hapa Bongo. Kwanza kitu kilinishangaza sana. Unajua mtu from nowhere kaka anakuambia kwamba utakuwa tajiri kumzidi labda Diamond. Ni kitu kikubwa sana yani. Kwa sababu usitegemea kwamba kuna watu, mtu wa kawaida kapuku leo anaweza kaongea kwamba eti katika utajiri wako utamzidi Diamond au utawazidi wasanii wadogo wao, unaona wasanii wana pesa au utawazidi. Unaona? Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi, nilishika kile kitu kwa wasiwasi, lakini niking'ang'ania ili mradi niwe tajiri, maana duniani hapa hakuna mtu ambaye asiyopenda kuwa tajiri. Kwa hiyo utajiri wangu mimi ukaanzia hapo, nikapewa kitu, nikaambiwa niweke ndani. Umeona? Lakini akaniambia kwamba unapoamka asubuhi, kaa kama yani unapo yani umeona asubuhi pamekucha. Pakisha kucha asubuhi unatakiwa usiwahi, yani kama unaamka, unajua mtu sometimes unaweza kuamka tu asubuhi ukawa umetoka kwenye kitanda labda una labda yani kwa sisi sasa ambao wa Kiswazi zaidi, tukitoka tu kwenye kitanda tunaona hapo tunakimbilia labda maji, tunanawa maji usoni. Bundesliga hamna kuoga wala nini. Lakini akaniambia unapotoka asubuhi cha kwanza ingia bafuni kaoge maji. Umeona? Ukishaoga maji kaa kama dakika 2, kile kitu nilichokupa kiweke chini ya uvungu. Umeona? Kwa hiyo mimi nikaona kama ni vitu ambavyo kama vile labda vitu ambavyo vya comedy na nini, ila nikaona sawa, ngoja nijaribu hivyo zali labda itakuwepo. Kweli nikatoka asubuhi nikaoga maji, baada ya kuoga maji nikachukua kile kitu nikakiweka chini ya uvungu. Aliniambia baada ya masaa 3 4 hivi inabidi uangalie tena chini ya uvungu. Kitu unachokiona chini ya uvungu usishangae na usiduae. Umeona? Chukulia kitu cha kawaida. Sasa nikawa najiuliza hiki kitu cha aina gani chini ya uvungu nitachokikuta, na jambo tayari nimeshalifanya. Kwa hiyo nikakaa kama dakika 2 5 6 hivi, labda masaa mawili ya kuyapotezea hivi, ili ni kwamba nilivute moyo wangu kitu gani nitachokutana nacho pale chini. Lakini blaza, kitu nilichokuta chini, mtu yoyote angekuta kile chini angefly sana. Mimi nilikuta pesa nyingi. Pesa nyingi, yani pesa nyingi kaka, yani pesa nyingi. Yani pesa nyingi.
Okay, by the way kuna watu ambao hawaamini kwamba kama kuna hizi pesa ama mambo za mali za kishirikina, lakini my brother hapa ameweza kushare na sisi kwamba kaanza kuona sasa pesa na mali zinaingia katika upande wake. By the way alikuwa yuko so excited, au sio? Na Watu ambao hawaamini this time unaweza ukaamini kwamba my brother hapa ana pesa na ana mkwanja mrefu, kama ambavyo huwa anazungumza kwenye Instagram yake kwamba pesa, mali anazo na anaishi maisha ambayo ni the best. So by the way my brother, tupo katika nyumba yako ambayo umetuleta leo. Na wewe una nyumba ngapi? Unamiliki nyumba ngapi?
Mpaka sasa hivi hapa na nyumba kama 5 hivi, na hizo nyumba zote 5 mimi sijengi blaza. Mimi nyumba nanunua. Yaani nyumba zangu zote mimi sianzi ujenzi chini. Mimi naanza ujenzi umekamilika kila kitu. Kwa hiyo nanunua.
Okay. Sasa umesema kwamba ukakuta mali chini. Turudi katika mada yetu, ukakuta mali chini sasa nyingi. The moment ilikuwaje kwamba first time unaanza kushika mkwanja na unaanza kuona pesa zinatiririka kwa upande wako?
Nilivyoona zile hela nyingi, cha kwanza nilishangaa na pia niliduaa. Baada ya kuduaa nikachukua simu nikampigia yule Bi Mariam, nikampigia Mariam, akaniambia vipi? Nikamwambia poa. Ulichoniambia nimefanya, lakini nimeshangaa nimekuta pesa nyingi sana ambazo sijawahi kushika kwenye maisha yangu na wala sija kuziona. Akaniambia hapo hapo sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Hizo pesa usichukue hata shilingi 10 kumsaidia mtu yoyote. Yaani yoyote ambaye anaweza akawa na maisha magumu ukampa chochote kile kuhusu hii pesa. Na hiyo pesa usitumie kwa zinaa yoyote, unajua wewe. Kama nilivyokuelekeza pombe, wanawake na nini. Lakini hiyo pesa nakuruhusu ufanye kitu chochote cha kwako wewe, maendeleo ya kwako mwenyewe kama wewe mwenyewe. Umeona? Pia blaza, kuna masharti magumu pia alinipa ambayo yananiumiza roho mpaka leo hii. Kwa kweli blaza, pesa kweli zipo, tuangalie tunavyotafuta utafutaji wa pesa tunakutana na changamoto nyingi. Imagine blaza, unapata pesa kama zile afu anakuambia hivi, hizo pesa usimsaidie ndugu yako aina yoyote. Yaani kaniambia hata mama yako usimsaidie blaza. Ukweli pale niliumia sana roho, yani hata mamangu mzazi nisimsaidie. Nikamwambia kwa nini? Kasema wewe si unaniambia unataka pesa, unataka utajiri. Nikamwambia ndio. Sasa nifuate nachotaka mimi. Blaza, na hela ndani nyingi sana. Yani na hela nyingi blaza. Na sikuzihesabu ni shilingi ngapi hela pesa nyingi. Umeona? Kwa hiyo alivyoongea ile kwenye ile simu nikaa nimeduaa kwambia kwamba mamangu nisimsaidie hata ndugu yangu yote. Na ananiambia maskini yoyote nisimpe chochote. Yani kwamba mimi mwenyewe kwenye mawazo yangu kwamba niliamini kwamba katika udereva wangu wa bajaji ipo siku Mungu atanisaidia nitapata pesa nyingi niwasaidie maskini wenzangu. Umeona? Leo hii napata pesa naambiwa nisimsaidie mtu yoyote. Umeona? Basi kuna masharti mengi alinipa na aliniambia kwamba sihitajiki katika mijengo yangu, haihitajiki mwanamke yoyote nitakayeishi naye ndani. Pia nisipate mtoto wa design yoyote, yani nisiwe na mtoto na nisiwe na mwanamke, nisishiriki na mwanamke yote tendo yake zaidi ya yeye. Umeona? Kuhusu hili alikunigharimu sana kwa sababu naamini yeye kwa sababu alikuwa ni mwanamke mzuri na mambo mengine nilikuwa napata, ni starehe ya kuhusu yeye nilikuwa napata kawaida blaza. Kwa hiyo nikaamini hilo sio swala sana, lakini lilinigusa sana baada ya kwamba nisiwasaidie ndugu zangu na nisimsaidie mamangu mzazi. Umeona? Hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza sana, lakini nikaona haina shida blaza.
Okay, so baada ya kupitia yote hayo, this time tunataka tufahamu kwamba bado upo katika ndoa ama amekuacha, upo huru sasa hivi. Na je, kwamba vifungo, tunaona kwamba baadhi ya siri unaanza kuzizungumza siri zako. Je, kuna baadhi ya masharti ambayo yamepungua sasa hivi na ndio maana umeanza kuwa associated na mitandao ya kijamii?
Blaza, unapoachia mali za design hii, masharti yanabaki kuwa pale pale blaza. Utaendelea kula bata, utaendelea nini, lakini masharti ni yale yale blaza. Kwa hiyo nataka tu niwaambie tu kwamba Watanzania wenzangu wananitazama, kwa pesa nilizokuwa nazo sasa hivi, pesa nyingi sana, lakini hazina faida sana kwangu, kwa sababu kama nilivyoongea mara kwanza, simsaidii mamangu mzazi, siwasaidii ndugu zangu. Na sio kama ndugu zangu hawanipigii simu blaza. Leo wenyewe nimetoka kupokea simu ya mamangu mzazi. Ananiambia ana shida ya shilingi 20,000 tu blaza. Ndani nazidi ya milioni 20 huko humo ndani blaza. Lakini siwezi kutoa hata shilingi 10 kumsaidia mamangu. Blaza, inauma. Je, kuna masharti ambayo niliopewa mbele blaza ni magumu mno. Endapo nitapofanya hivi kuwasaidia ndugu zangu, kila kitu cha kwangu kitakuwa hatarishi.
Okay, by the way tumeona kwamba unakuwa katika mitandao na umekuwa moja kati ya influencers sasa hivi, na kuna huyu anaitwa Chief Goodlove kwamba anaitwa ni mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. By the way, hata wewe my brother tumeona kwamba ni kijana bado mdogo, miaka 28, 27. So wewe Chief Goodlove na wewe mmekuwa katika kujibishana by the way. So kipi ambacho ungependa kumwambia this time hapo kwa wale fans ambao wamekuwa na support upande wa Chief na kwa upande wako, kwamba wewe Chief Goodlove unamuona katika level gani na maisha ambayo unamiliki wewe?
Blaza, kwanza nataka nimwambie Chief ni mtoto mdogo sana. Yaani ni kipunje cha mchele, haniwezi kwa chochote. Blaza, haniwezi kwa pesa.
Tumeona Maybach, tumeona kwamba anamiliki moja kati ya gari kubwa sana ambalo Davido na yeye tuseme kwa Afrika kama mimi Maybach nimeiona kwa Davido na huyu anaitwa Chief Goodlove. Wewe tumeona kwamba unamiliki Range au sio? By the way tumeona kwamba unamiliki hizi zinaitwaje hizi Range Rover, tumeona unamiliki BMW, nimeziona pale kwenye showroom yako, kwenye yard yako, hizi garage wanaita. So tumeona kwamba yeye anamiliki Maybach. So by the way ni gari ambalo kubwa. Na wewe tumeona kwamba kuna baadhi ya mijengo unamiliki. Je, kipi ambacho special kinatofautisha kati yako pamoja na Chief Goodlove?
Blaza, hilo gari alinunua yeye blaza, hata nikisema muda huu hapa mimi nichukue ile gari nalichukua, ila mimi blaza sijabezi sana kwenye masuala ya magari magari, kwa sababu mimi sio mtu wa magari magari blaza. Nikiamua kununua magari hata ndege blaza nanunua, kwa sababu pesa ninazomiliki ni nyingi blaza.
Okay, cha mwisho ungependa kuwashare Tanzania ama vijana ambao wamekuwa wanatafuta pesa, mali. Je, kwa upande ambao wewe unaishi kwamba kwa hizi mali ambazo za ajabu ama za na umekuwa uko free kabisa kuzungumza na kuambia watu kuhusu lifestyle ambayo unaishi. Je, unawaambia vipi kwamba kuhusu hizi mali kwamba zina madhara gani, impact ama side effect ya maisha ambayo unaishi wewe?
Kwanza nataka niwaambie vijana wenzangu, msione watu wanamiliki magari, majumba ya kifahari ukaamini kwamba mara nyingi hela wametoka nazo wao kwa waliposafa mpaka pale walipofikia. Hakuna blaza. Wanaishi katika mazingira magumu sana na kama naishi mimi blaza. Unasikia kwamba mtu analala na nyoka blaza, hii ni kweli. Nilikwambia hapa kati kuna kitu naishi nacho humu ndani blaza, ila sikutaka kukuelezea ni kitu gani. Kwa hiyo tunaishi na viumbe vya ajabu blaza, ili kwamba maisha yetu yaende. Kwa hiyo nataka kuambia vijana wenzangu wahangaike, wajue kwamba hao wanaopata hizi mali wanakuwa matajiri, hao watu wanapitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nataka kuwasihi tu watafute, wamuombe Mwenyezi Mungu, na pia kama mtu atataka kuingia katika mali za kishirikina au katika mali za ambazo sio halali waingie, lakini ninachowashauri kwamba maisha wanaishi ni mazuri sana. Mungu amewapenda zaidi ya maisha wanaishi. Blaza.
Yes, that's my brother anaitwa Mang'aka Tajiri all the way kutoka hapa Morogoro, na tulikuwa naye katika live coaching and interview ya Fim Online. By the way, tumeweza kupata kodi za Kinyamwezi na kodi ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote bali ni hapa Fim Online, na cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote mubashara kutoka kwetu sisi tunaitwa Fim Online, na hii ni live coaching. By the way, my brother, really appreciate for your support and love kwa kuweza kushare pamoja story yako na Watanzania ambao walikuwa wanakuangalia this time around. So guys, bye bye and see you to the next one. Ciao.